Tuelekee ughaibuni sasa ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema yeye ndiye anafaa kupeperusha bendera ya urais ya upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza huko Boston, Marekani, Gachagua alikanusha madai kwamba upinzani tayari umeamua nani atakayepambana na Rais Ruto katika kinyang'anyiro hicho, akidokeza uamuzi huo utatolewa mwishoni mwa mwaka ujao.
Alitumia fursa ya mkutano wa kufungua afisi za chama chake cha DCP mjini Boston, Massachusetts, Marekani kujibu baadhi ya cheche kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani katika kipute cha mwaka 2027. Gachagua akisema yuko kidedea kupitia kwa tajriba yake ya kuwa naibu rais kwa miaka 2 na kuwa na ushawishi mkubwa mlimani kukabana koo na aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto.
I am a front runner and I think I have the best chances to be president.
Gachagua akipuuzilia mbali madai kwamba upinzani tayari ulikuwa umemchagua nahodha wao katika mchuano huo.
We have not settled on anybody and it's not yet. There is only one thing that has been agreed on, one term. Si ndio? Hiyo tumekubaliana. As to who will replace him, bado.
Kinara huyo wa DCP akisema uamuzi huo utatolewa mwishoni mwa mwaka ujao.
Tumesema kila mtu aende atafute kura zake. Kila mtu asanye zake, asanye zake. Pale mwisho next year, hapo after Christmas, tuketi. Tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, tuulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only.
Miongoni mwa vigogo wengine wa upinzani wanaomezea mate kiti hicho cha urais ni Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa PLP na aliyekuwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i na wengineo, kila mmoja akivuta upande wake.
I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Emmanuel Toa, runinga ya Citizen.